Kusoma vitabu vitatu katika Biblia. Kitabu cha kwanza tukipate kwenye kitabu kile cha Isaya 29:15. Kile cha pili nitakisoma mwenyewe kwa sababu nitarukaruka, lakini pia cha tatu tukipate kwa Mathayo 16 na mstari wa 12. Ni mstari mmoja mmoja na ni mule ambao ujumbe wetu ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kanisa tutaupata mchana wa leo. Ningependelea kama hakujakuwa aliye tayari, ninaanza kusoma Isaya 29:15 inasema, ole wao wanaojitahidi kuficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuaye? Amen. Tunasoma kile kitabu cha Samueli wa pili sasa 15, ninaanza kwa 4. Ninasoma pia katika jina la Yesu. Tena Absalome husema, laiti mimi ningeliweka kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu, nimpatie haki yake. Tena alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, humnyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Absalomu alivyotendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Absalomu akadanganya watu wa Israeli. Absalomu naye akatuma kumuita Ahitofeli Mgileadi, mshauri wa Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa zabihu. Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu walikuwa pamoja na Absalome wakazidi kuwa wengi. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahitofeli yule katika hao waliopatana na Absalomu Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahitofeli liwe ubatili. Amen. Tunaenda kusoma Mathayo 16:12. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuambia kujilinda na chachu ya mkate, bali mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Amen. Haleluya. Ninasikia ni kama kitabu kingine kimoja kinalala ndani ya moyo wangu, nataka tukisome nacho. 17 ule ule moja, Samueli wa pili 17 ni ile kitabu ya mwisho, 17:1. Zaidi ya hayo, Ahitofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Tunaruka sasa kwa mwisho 23. Naye Ahitofeli alipoona ya kuwa shauri lake halikufuatwa, akatandika punda wake, akaondoka, akaenda nyumbani kwake, mjini kwake, akatengeneza nyumba yake, akajinyonga, akafa, akazikwa kaburini mwa baba yake. Amen. Nisalimilie aliye karibu yako, amwambie shauri. Ile ni note bien. Conseil ina aina mbili. Kuna shauri takatifu na kuna shauri ya kimapepo. Kuna shauri takatifu na kuna shauri ya kimapepo, kimashetani. Kuna shauri ukiipata maisha yako inatoka mu mitego. Qu'est-ce qui fait d'abord conseil? Shauri ni neno litokalo kwa mtu na kwenda kwa mtu. C'est une parole qui quitte chez moi vers l'autre. Ni maneno tunaweza kaa mimi naongea, ukinipa tu dakika mbili yanakuingia. Ukinipa dakika moja inakuingia. Sababu Shamuragi aliwaka mfalme mlinzi tu alipomupa dakika moja, kamwambia simama kidogo hapa, mimi napita nitarudia. Alipoingia na kuwa mfalme, akatoka na mpanga na akaenda na hakuja kwenda angalia mfalme aliendaka zamani.
Conseil ni maneno minatosha na wewe unatega sikio, yanakupata unayasikia. Conseil ni mbegu tena shauri ni nini? Ni mbegu yenye mtu anaweza panda mwei na ile mbegu inaota na inatosha mazao. Conseil iko semence yenye kila mwenyeza taka haribishe future, akipanda mbegu mwei future yako inaharibika. Kila mwana kuwindaka akiwa alikukosaka kwa njia nyingine atatumia maneno akuresi. Fasti hakutoka mu nyumba kule juu ya nini? Juu ya divorce? Hapana, hakujiabandonner kujidétacher kwa mume wake. C'était seulement ilikuwa siku ya établissement, kisha kukatokea shauri akapoteza. Après 3 ans ya mfalme anatawala, anaita mke wake, anapata washauri, usiende kule na wewe una issue zako. Akaperdre kunyumba na heshima. Conseil ni nini? Tena nikasema conseil ni mtu kumpatia nafasi kusikia anayesema naye. Na watu wanauza chupa, na watu wanachinja nyama, na watu wanafanya vibanda, na watu wanatafutana, wanaenda hata beach, wanakaa kuzungumuza. Salimia mwenzako, mwambie sikia shauri. Tena mwambie ni shauri gani unasikia. Plusieurs de personnes walipoteza heshima ni mu 5 minutes. Ni kitu kiulitesekea miaka hata 10, ni unakiperdre dans 5 minutes. Kitu kiuliwinda, ukabosser, ukatafuta, ukaomba, kikapatikana, même 2 minutes unakipoteza. Hakuna mama malishakazala mtoto mweiko hivi kuko kila mtoto anazaliwaka iko hivi. Unajua inakuwa maana gani? Ina maana kila mtu toka tumboni mwa mamake kuzaliwa toka mbinguni anakuja na baraka zake, anakujaka na kitu chake, na changu hakiwezi kuwa chako. Hakuna mikono itakunjwa, lakini ukikiangalia kyangu na kyako hakiko sawa, haviwezi fanana. Pourquoi? Juu ya nini shauri na montaka kufuniko ya haiko ya mtu? Ni roho ya shetani yenye napanda mtu kutafuta fungo lisilo lake, na hapa jamaa inaanza pata shida. Naongea na mtoto mmoja wa Mhozi Kasie Philadelphia, ile mikono mnakuja zawadi ya utumishi, mnakuja zawadi ya uchungaji, mnakuja zawadi ya utajiri. Utaangalia mikono yote nakunjwa, me ukiangalia utofauti iko. Nilikuwa napenda nisikie amena yako ipande na mimi nisikie. Biblia nasema Ahitofeli yule mnasikia tunasoma hapa, le monsieur Ahitofeli. Ahitofeli c'est le premier conseiller du roi. Ahitofeli ni mshauri wa kwanza wa mfalme. Sema Ahitofeli. Heshima ya Ahitofeli kila wakati mfalme alimupatia, kila wakati akiwa na programu mfalme alimupatia. Oh. Ahitofeli mshauri wa nyumba ya ufalme. Ukipata shauri nzuri unalinda nafasi yako. Ukipata shauri mbaya unapoteza heshima yako. Ni shauri ndio inaweza badilisha mtu kufasi, na ni shauri ndio inaweza weka mtu kufasi. Ni shauri ndio inaweza kuconnect na mtu wa maana. Ni shauri ndio inaweza kuseparate na mtu wa maana. Ni shauri ndio inaweza kupa kibali kwenye hawezi kuwa na kibali. Ni shauri ndio inaweza kushashe unatoka heshima yako. Ni shauri ndio inaweza ita wa mbali na karibu wakutafute. Ni shauri ndio inaweza kuséparer na mtu alikuwa anakuheshimia asikuheshimiake tena. Tumoja seme nisaidie Yesu. Shauri ndio inaweza fanya ubakie mwa abondance ya mtu alikupenda. Shauri inaweza fanya basi kusalimiake tena. Inafanya mwalikuwa na kuheshimia Nabii anasema ole wake. Neno linaanza na ole, c'est faux, ni baya, c'est une malédiction, ni lahana. Ole wake amfichaye Bwana mashauri, paske ikikuwa ya mzuri itasaidia kanisa, itasaidia nchi, itasaidia ndoa, itasaidia kanisa, itasaidia mtu kuendelea. Mejuni ya mubaya unaificha. Kenge kwa ya mzuri kusaidia ule mtoto aendelee na Mungu, ungeitoa, ungeileta. Na sasa tuko mumakwe tunajiuliza, nani iko natuona? Sikia vile nabii iko naongea na mfalme wa Misri. Nani iko natuona? Nani anatujua? Hatukuone, Mungu iko na kuona. Hatukujui, Mungu iko na kuona. Hatukujua hata atoikale, hatukujua, me Mungu anakujua. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuko mtu mweliko muregre leo mpaka anafika anajinyonga ni conseil. Mtu mwalikuwa nakupenda, kuna kuja mwingine anakudétacher kwaye, anakutosha, anakudéshabiller mchana kati, anakuvula nguo ya heshima. Conseil ndio itafanya hata ukiongea watu wasisikie. Conseil ndio itafanya kwenye ulikuwa na mérite, la, la, la. Kwenye ulikuwa na mérite kuwa unatoka pale. Tuseme amena ya mzuri. Mbona siyasikia amena ya pia hapa? Conseil ndio itafanya mwalikuwa na kuita sikuitaki. Conseil ndio itafanya kile kibali yolikuwa nayo mubatu ukisema inaisha. Vitu viwili vya Ahitofeli, alikuwa mwenye kukubalika, alikuwa na heshima na kila neno alisema lilifanyikiwa. Mesiku anatoa tu shauri juu tuko bazee, hatukuzaliwa mzee, hata bangetabia tukwe bazee. C'est la personne de Dieu, ni mtu wa Mungu ndiye anaaccomplir destinée yako. Destinée haitimilikake murie, destinée inatimilikaka juu ya mtu mmoja. Aseme amen. Uko na tafuta ile esprit ya kuchasser ikikukaribia, roho ya Ahitofeli inatoshana muplace. Nipate fasi mumigulu ya neema. Leo niko na vivre na magonjwa muimani ya imani ya mtu wa Mungu. Leo nina vivre na vita, ile vita siogopi sababu niko na adresse spirituelle, hainiogopeshi. Mimi naamini ke Mungu atafanya. Tumoja seme amena. Sijasikia amena yako ya saidi. Unatafanya mariage yako, unatafanya muradi yako, omba Mungu akupe conseiller. Hakuna siku utaishuaka. Wakati yote uko napata shida, unaambia mchungaji wako, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Ana roho wa neema ya shauri, ana roho wa kurejesha mioyo iliyokimbia inarudia mzizi. Kifo cha aibu kiko nafika. Mwakati mtu asikie conseil, kifo cha aibu kinafika. Mwakati Mungu asikie, mtu asikie conseil, maisha yake iko considéré, hakuna mtu atakuconsidéraka tena. No consideration. Haleluya. Nataka tupenye kitu kidogo kitakacho kuinua katika ufahamu kila shauri unayoipata. Na hiyo kanisa letu, ngoja niseme juu ya kanisa yetu. Kanisa yetu haiko miongoni mwa makanisa mwe tunaweza kamata batu wanaweza haribu kanisa. Juu kanisa yetu kiangalia renommée yake na image yake haviko vya mtoto. Kiangalia muonekano wake kesho, sio kama Mungu alishawahi kukuonesha kesho yayo. Ikishajengwa tunatoka hapa, sijue utajioneje. Sijue kama utakuwa naangalia image tu, image ya kanisa itabadilika, image yako nayo inabadilika, image ya kanisa itabadilika, muonekano wa kanisa inabadilika. Na hii ninaitabiri kwa jina la Yesu, baraka za Kasihe zikubadilishe. Nasema baraka za Kasihe zikubadilishe, baraka za Kasihe zibadilishe muonekano wako, baraka za Kasihe zibadilishe langage, zibadilishe maisha, ndoa yako iwe délivrée kwa njia ya Mungu mwanatendaka.
Ya ufalme alimfunulia kejuturesi, tukipata hiki akakireserve mumoyo. Absalom anaonekana mu Biblia ya kwanza 2 Samuel 3, anaonekana wakati ya vita ya Tamari na Amnoni. Biblia inaleta ile jina. Absalom ni mtoto wa tatu wa Daudi na Amnoni ni mtoto wa mama mwingine wa Daudi. Lakini ile wakati wanapitia ile mambo, Absalom akaua ndugu yake, akakimbia Hebroni. Alipofika Hebroni, anarudia sana, anarudia mfalme ya baba yake, akatafuta atawale. Salimia mwenzako mwambie hawatawalake kwa kingufu. Même si tu es politicien à 100%, hauwezi tawala kwa nguvu. Kila baraka utapata zitapita mdruati. Peke kupata mtoto kama ulishaenda kwa bafumu ifo tubu. Ana naangaje kwenda Shilo. Ordre utapata vile uko unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sana fika mfalme. Ujamani fo jamaa huyu. Na hii roho utaikimbiza mkanisa. Roho ya Absalom ikiingia mjamaa yenu, kaka yako ataua babako, kaka yako atabamaliza, kaka yako atamaliza utawala wenu na richesse yenu. Roho ya Absalom ikipenya hata mubaraza, tutakuwa naona wivu ya kiongozi. Ni roho ya Absalom. Pembeni ya ufalme anasema, akiona mtu na kaenvelope anamuita, kuja, unaenda wapi? Nabeba kitu kidogo kwa mfalme. Anamwambia sikia nikwambie, anampa mashauri. Ukipermettre kitu kibaya kuingia mu masikio yako, kitakutia mo virusi. Mimi nakusepare na kila mtu wa mashauri mabaya kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Mimi nakusepare na watangia leo kwa jina la Yesu. Unabeba nini? Ase mimi nabeba envelope. Muko quelque chose. Mimi nabeba mahakama yangu kwa mfalme. Batu balikuwa bafidèle kwa mfalme. Mais roho ya Absalom ina séparer watoto na baba. Roho ya Absalom ni kumaliza fidélité, ni kumaliza amour agape. Roho ya Absalom ni kutenga utukufu wa Mungu utoke mkapitali na kwenda ndeho. Roho ya Absalom ni kumaliza uchumba. Anapita kinyume, anasema ule alichakuwa hivi. Roho ya Absalom. Roho ya Absalom haitike kanisa ipande. Roho ya Absalom ni kutokuitika kuongozwa. Inabomola mandoa, inabomola makazi, inaharibisha mabiche mfamili. Unaenda wapi? Anaenda ripotia cha kumi chake, anaenda ripotia magumu yake, anapata, anakutana na Absalom. Absalom anamwambia mie nikikuwa mfalme hatolifaa herere, nikiwa tu mfalme mimi naamua vyako mzuri. Siku tajikutanaka Mkristo hauitike kuonyewa tena, unaanguka. Paske alificha batu maonyo kwa kuwaweka bien, akabapa bien na ile bien ikabamaliza. Biblia inasema akaambia mtu aseme saa mtu anataka kuheshimia hivi, yeye anamkimbilia anamgusa. Ni roho yenye nafuchika zambi, ni roho yenye natia zambi chini na kukudanganya. Ukisimamisha nyumba kumchanga, ngoja mugezi kuje, ngoja mugezi kuje. Lakini kitu mimi napenda watumishi ya Mungu, mwaibu watu wenye huu jamaa kamata, mlikuwa mtumishi moya wa kuhani, makuhani. Mungu atubariki na tuwe waaminifu katika agano ya Mungu. Mlikuwa mtu ndugu mmoja anaitwa nani? Sema Hushai. Huyu alikuwa mtumishi mnyumba ya Roi mwenye alifuatilia vya Ahitofeli na Absalomu walikuwa wameanza mfalme. Yeye Ahitofeli conseil yake ilikuwa na puissance parce que alijua siri ya mfalme. Lakini siku moja sasa mfalme anasikia Ahitofeli iko miongoni mmebako na déranger ufalme, hange na maombi ya baba wa kimwili ama wa kiroho, lakini zaidi baba wa kiroho. Aliposikia mfalme akapiga magoti akasema, Baba nakusihi, shauri ya Ahitofeli isipate nguvu. Sikia vile baba wanatunyang'anya mamlaka, anatunyang'anya, anaiba, anaiweka huko. Unawaza ungali nayo, kumbe ashaitosha. Anaanza toa shauri, ilikuwa ya kweli, twende ng'ambo ya mto, ng'ambo ya mavukio, pale ndio mfalme atavuka. Ni kweli, ilikuwa kweli. Me Mungu alitosha neema yake mkinywa chake. Hata sio kanisa, Hakuna kwe tunaweza enda kwa tutaona Mungu wakati tunamwacha. Mungu akanyang'anya ile puissance yenye alikuwa nayo mfalme. Papa, hakuna kujivuna mkanisa. Nisalimie mwenzangu, mwambie usijivune. Vyenye huko navyo Mungu anaweza vipatia ule na unashangaa. Si unaona wanacheza. Mimi nakwambia hata ndoa mjani mitende inaweza isha wanaipatia mwingine. Mjane mitende najua kama hapa. Sasa nini nauliza kanisa? Ahitofeli nini unataka lakini? Kila kitu Daudi anakupatia. Nini unataka? Sikia intention ya kujinyonga juu Daudi hakukufa tena. Na ndio maana naelewa Sulemani anasema, mtoto wa baba yake anasema, achimbaye shimo juu yako, yeye peke ataangukia mule, abomoaye boma, nyoka atamuuma yeye peke. Ni Sulemani ndo anakesema vile. Saliona shauri yake haiadapte. Mungu atupe neema watumishi wa Mungu. Kila mtakamata shauri juu yetu ya mubaya, Roho Mtakatifu haina nguvu. Tumoja seme amina. Leta shauri ya mzuri, lakini nilienda na uwezo wa Roho Mtakatifu. Nikamwambia bila havitakamata, tukusanye tu majeshi wakae mbele ya Absalom. Tusiende kule, Daudi iko na nguvu, iko shujaa, mnajua kwa mtu wa vita. Aseme Absalom tazwe kapanda mpaka kaenda juu. Nasema kila alikuchukia atajiua. Nasema kila alikuchukia atajiua. Sema amen. Mbona iko sawa ukamate hiyo unabii? Nasema ni ujumbe Mungu aliweka ndani yangu. Kila mwenye iko na luma meno juu yako atajiluma na atakufa. No, siyasikia meno ng'ambo ya pale. Kila mwenye hataki uonekane, yeye hataonekana. Naanza tabiri chini ya mafuta ya mzazi wangu. Kila mwalisema hutaolewa, baki hataolewa. Kila mwalisema hutamaliza mwaka, yeye hatamaliza mwaka. Nipe amena, saidia watu wote. Ye peke ndio kisu ya kujiua, ndio kila kitu ya kujimaliza. Usicheze na kanisa, utarudia. Mwenyeko nasema utazika, atazikwa, hutazikwa. Mweko nasema hutaendelea, utaendelea, hataendelea. Mweko nasema wewe ni wahovyo, yeye ndio wahovyo. Yeye ndio wahovyo. Yeye ndio wahovyo. Lunajiua juu na fando, na lutajiua tu. Lunajiua juu na anaona alishakuwa mimba, atakufa tu na tension. Salimia mweko karibu yako, mwambie uvumilia baraka zangu. Mbona hawa wamwambia? Salimia mwambie, Monsieur, vumilia baraka zangu tu. Mbona unashindwa kuwa na roho ya uvumilivu? Vumilia baraka zangu tuendelee. Vumilia cheo Mungu alinipa tuendelee. Vumilia upako Mungu alinipa tuendelee. Vumilia neema ya iko juu yangu, yako inatokea kesho. Vumilia kibali yangu isikuibe usingizi. Ni Mungu ndiye alitupa, akitoa akiwapa, Baba ageuki. Tumoja seme amena. Biblia nasema akitoa akiwapa. Lakini Mezali ndo anasema, Edis mwanangu, kama wenye zambi watakushawishi usiitike. Msafari yako njo mwemuko maadui, paske bonjo wanaona kuna yeye. Msafari ya mafanikio njo utakuta makosei. Mshauri ya kuinuliwa, msafari ya kuinuliwa njo utakuta shauri. Msafari one ono huyu peti. Huyu jamaa mlikuwa amekuwa mwanaume mwenye babake alikuwa sha prepare. Absalom anatoka mtuwaze kama tuwaze mbiro, ndio kinajichomokea ki Sulemani kinajichomokea. Na kina récupérer place. Attention. Conseil ya mubaya itakutosha kukiti. Itakutosha kufasi. Wewe peke mpaka unaona inakushusha, inakudegrade wewe peke unaona mimi nashuka, mimi nashuka, mimi nashuka mpaka unafika chini. Abigaili ni mwanamke, mnakumbuka kama alirudisha mauti mnyumba ya Nabali. Alirudisha Daudi, anakuja na mpanga. Anakuja maliza ukoo. Lakini akakuta na Abigaili. Ndio maana sana huyu bandi moya hivi. Wewe unapenda uwe babake. Bakuridhishe sasa, bakuridhishe na baba wewe. Kengine kiduru pale mkamba seme kikaua babake tu hakukipatia shamba.
Tutafute yako. Hauna nguvu. Tutafute yako. Oh, mimi nionake uende tafuta na wewe. Utarizi na wakukufa hayakufa. Ushakona mlizi mwe mfalme angali. Hakukwake ile. Sasa hivi mwenzako mwambie urizi mpaka urizi kwenye mtu alinani hauna rizi. Ushangani na huu mrizi. Utarizi na papa angali. Utarizi na mama angali. Ile haina nguvu. Ile haina nguvu. Sikutikisia voisin mwambie ile haina nguvu. Unaona waza hapa bebalisha hizi baba baba kilamuka banavalele makota bezi watosha hii. Kisha ivale na iko. Papa tulia fasi moya. Ma fille, sois posée. Mungu iko mkazi. Mungu iko mkazi. Nasema Mungu iko mkazi. Papa yao wewe ndio mfrazi. Ile tension ya ulitoa shauri ya mubaya mpaka sasa hero satanique anaitika sacrifice yenye haina faida. Anakufa pour rien. Njoo ile uko nataka siolewe na wewe hautaolewa. Uko tu pale. Unajipinire nayo unamupinire. Unajipinire na wewe uko tu pale. Tutakuwa naangalia niache niende na wewe utanifuata. Sikuseme amen hapa. Mmoja aseme Yesu nisaidie. Mpaka mzee anajinyoka. Anatoa shauri, anawaza aseme mimi namjua. Kuna jua unaweza jua mtu mekuko saa Mungu anaweza kuima kumjua. Parce que alijua ke hii bakitoka tu wanaenda kumavukio. Kule kumavukio hatavuka pale. Me Mungu kama anasema ukufu. Nitikisie voisin mwambie maisha yangu haiko mu mikono ya watu. Nitikisie voisin, mwambie voisin hapana lala. Sikia nikwambie voisin, maisha yangu haiko vile watu wanasema, lakini maona mimi naenda salimia huyu. Maisha yangu haiko vile watu wanasema. Oh, simo no. Ah no. Mimi naenda mpaka huku chini. Tikisa voisin mwambie maisha yangu haiko vile watu wakwasema. Mungu ndiye kona fumbo ya maisha. Na nilimite ae. Uko na nilimite ae. Juu ya nini uko na jilimite na unaichika? Uko na nilimite juu ya nini? Anatoa shauri, shauri haikamate, anaenda juu. Niko na tabiri kila matapigana na nyota yako, Yesu amupindule chini. Pindula chini. Akipigana na nyota yako piga chini. Akipigana na ile neema. Mungu wa Bahogori atuheshimishe sote. Mungu wa mzazi wetu atuheshimishe. Inua mkono useme amen na mara tatu. Inua mkono, chezelesha shetani, chezelesha ibilisi. Kila maliwaza utaolewa, olewa mtoto wetu, enda mumwako. Walisema utazala, zala, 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 zala. Endelea na nyumba yako, ifurahie kila siku. Ni mpango wa Mungu kuwa mule. Kuna kitu kinanitisha. Sikia kitu kinanitisha. Ni kitu kenye Yesu anaongea na mitume. Ndio kinaniua. Kile kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 12. Anawaambia kwa kwanza, anasema jihadharini na Masadukayo, Mafarisayo. Bakasema wanachatu, bakaandaa mkate, bakawaza anaongea habari ya mkate. Kumbe iko naongea juu ya shauri. Enseignement yenye iko accompagné na Satan. Ukisoma pale ukisoma ile 12 unashuka ile 16 1 2 3 4, utasikia wanasema wakakamata mkate. Kawaambia sijaongea na juu ya mkate. Niko naongea juu ya mavoisin. Banakia na maneno yenye chachu. Kojolile mshimo biga zile. Maharagi ilisha déborde. Inapisha siku. Hauwezi lala munyumba. Papa, utalala nje. Uko na sherehe. Ulitia nini mtumbo? Chachu. Sumu ya kiroho. Oro mon père, au moins sumu ya kimwili ya kiroho. Parce que Satan iko napigana na spiritualité. Akiweza spiritualité, anakamata physique. Akikuweza kiroho, anakukamata kimwili. Parce que Satan, il va vous proposer. Mais wa kuashiri ni wewe peke. Souvenez-vous à Jésus, kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe. No, hakujitupa.
Parce ilikuwa proposition Mungu kwa shauri ya mchini. Mtu mmoja aseme amen. Ngoja kwanza kidogo shemasi. Mimi sijawaambia juu ya chachu. Kuna mafundisho iko nataka tutoshe kumsimamo watoto ya Mungu. Muwe makini. Mnasema muwe makini. Mbo depo uko na mtu diza. Mtu anakia kuletea habari yake mkenzi emeane. Ule ni nani? Na hauyaonaka ile madefo, na hauyaonaka vile. Banasema sema banapiga vita imani yenye unabeba yenye kuna kubariki na unaitika ianguke. Yesu anamwambia jihadharini na Masadukayo. Si niliwaambia Masadukayo walikatala, hakuna ufufuko, hakuna kiama. Matendo ya Mitume 23:3 utasikia Paulo wanataka kumuua, wanafunga akufe, jua alisema ufufuko wa wafu. Kwa sababu hapa majamaa hawakuitika kama mtu anaweza kufa na akafufuka. Hakuna habari za siku za mwisho. Mafarisayo walijitenga, lakini waliamini Masihi atakuja. Nabii alifika na hawajua na alishakafika. Bako mu distraction. Mtu mwe walitabiri anasema tunachunga Masihi atakuya, alishakuwa mwao. Hawajui. Utendaji naendelea. Miujiza inafanyika. Baba Timao wako naona. Ba ukoma wanataka siku. Miujiza ya Mungu inafanyika. Abayaitika bangali na mchunga. Utachunga mpaka utachoka. Anamwambia jihadharini na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Na anataka kusema hange na kila shauri mtapata, kwa sababu hii huduma mnayo, hii kanisa yenu inaenda pata vita. Kama mnasikia mnasema ndio. Sema ndio. Aseme chachu ikikuja inachechua ndo, aseme inaharibisha bugali yote. Liflese moya likihoza linaharibisha chungu yote ya liflese. Aseme ulusahani lote lwa chirai, chirai moya ikichacha, birai vyote vinachacha. Vinachacha. Ndio maana anasema kwa Wakorintho wa pili, ondoweni chachu. Chachu ikiingia muimani yako papa. Ndio wale wako mkanisa, ifo baba peye, juu wafanye huduma. Chachu ilishaingia. Sehemu zisiye alikuwa naokoka. Apre hii siku moja sema mpaka mwanze kunipa za sabuni. Chachu ilishaingia. Kila akiingia mbele ya babake anaanza jilinganisha na makatunisa tunisa. Shambulia ya mtumishi wa Mungu Mugabani tunisa tunisa. Wengine ni wafumu wanapiga ngoma watunze watu na wakufe. Akishapata chachu anaanza kuwa na compare, anaanza kuwa na kule kwa tunaendaka, kule kwa tunaendaka. Utakula chakula cha utameza kule kwa tunaendaka. Leo kasi mimi naanza ona niko na milango tatu dimashe moja. Ndahubiri busubuhi magharibi. Ile nikuuliza babangu niende kaki kata mimi nabakia. Haina hata probleme. Chachu ikiingia mhuduma ya mtu anakuwa bandi mkanisa. Na utakuwa waza ngali nabeba neema ya Mungu, kumbe alishaka acha neema. Alishabeba chachu. Njoo ule wa kutikisana tikisana. Mnaona sasa iko naleta tu marezo sasa. Msimama hapo unabadilishwa. Kutoa hili neno liwe limekubaliwa na Mungu, unabadilishwa. Tumoja sema amen. Ile kitu kinaharibisha utu wa mtu na kinafanya watu wamheshimie. Siki vitu vinne tumalize. Vitu vinne, kamata vitu vinne. Kitu cha kwanza ninasema fahamu shauri unalopewa. Kitu cha kwanza. Fanya hivi. Sikiza hivi. Ndi imani haipitiake mkinywa, inapitiaka msikio. Fanya hivi. Ukisikia mtu ana imani ndio alisikia. Kitu cha kwanza, fahamu shauri unayopewa. Kisha kuisikia ifahamu. Huku mtu atakwambia mimi napenda vile uko kasi, endelea kumtumikia Mungu. Ule ni mshauri mzuri. Huku mtu atakwambia Mungu anafanya vya nini? Fahamu shauri unayopewa. Sikia, Sanabalati wakakuya wakati wanajenga. Wakasema, wakaingia watu wakasema vile vile yuko nafanya hakuna kitu pale. Sikia, wanapatia wajengaji nyumba miaka 16. Wanakimbia. Mungu anaanza uliza Malaki na Hagai, mukimbie, muambie Zerubabeli, binakuya bafo conseiller balishaingia mudomene. Sikia, heshima yako ni kwa sababu ungali mtiifu kwa Mungu na kwa baba yako. Neema ukiipoteza mwingine atailogota. Kwa sababu napenda bakue sasa sura yako, kisha jiulize sasa neema yoko nayo. Mtu anapenda sema na mimi Mungu angenitoshaka ili chafu alifei hivi sali ya nani? Analilinganisha na ya mwingine. Hakuna gisi. Bo, sasa jiulize kama ni neema ya kupewa uiache. Utakosa wa kuibeba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, fahamu shauri unaopewa. Shauri tulisema ina faida ya kukupa maisha, ya kukupa nafasi, kibali kinapanda. Lakini ikiwa mbaya inakutosha. Bazesa baba bakaba baisambia miaka 100 bako mu migulu ya kiongozi. Wewe unakuya jana miezi 3, unataka huyu mbebe, unataka umtoshe muimani. Haiko kumbeba kwa sababu hakuna kuweza mbeba. Unaweza mtosha, ulishamubeba, tunawaza angali kumbe ulishaka mbeba. SHAURI pewa, unayopewa ifahamu. Unalinda utakaso, unaambia Mungu mpaka siku nitaolewa, njoo siku nitaenda kule. Lakini siku unapata mshauri anakuambia duru wewe, ndio maana wanakukatalaka. Si ufanye vile, si utapata kibali. Bangapi wanalia leo utu wao leo ilifaraganya na mashauri waliopata. Wangapi wanalia nyumba yao ya mzuri. Unajifanya esa duruduru. Unaona mashibe mnatoka weye. Onaye, uyana yote Mungu alikupa. Aye wewe kwa ye hivi weye. Hauone. Muulize kama wewe hauonake. Anatafuta, hatafute weye, anatafuta kilicho chako cha mzuri. Akikibeba anafurahi. Ona, sikia mkanisa. Huko mko wale watu wa kukualishana. Kibali chako. Ndio maana ombea kibali chako. Ndio maana ombea kibali chako. Usiache kuombea ile kitu. Ile na wingi wa usiku na mchana. Shetani anataka ikitoka kwako iende kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu shauri unayopewa. Anaweza kukudanganya, unafika mnyumba, au ulitaka vala vizuri, anakuambia hapana, wewe usivale hivi, vala hivi. Nenda mchumba chako kajiangalie. Eske ni kweli? Utasikia Roho Mtakatifu atakwambia si kweli, badilisha. Angalia. Hii manguo ya mubaya kama haivali wake, lakini kwa sababu tuliona mwingine anaivala na anatuendeleza. Anatuendeleza mwa ile uchuruzi na tunaingia. Wangapi walipoteza nafasi zao? Kibiblia wahesabia watakuwa wengi. Kanisani watu walikuwa wanahesabiwa haki, wanaheshimiwa, lakini walitoshwa sababu ya maneno, shauri inabaua. Mtoto alikuwa mnyenyekevu, baba akisema anashuka. Na siku nyingine unakuta baba anasema anapanda, alishapata mbegu. Kitu cha pili utafahamu, kila shauri ipime na ndoto zako. Sema ndoto zangu. Ulilota Mungu amekupa mtu uende naye, na mpaka vile leo uko naye. Mtu anakuja anakupa, anataka kudetashe na ule mtu. Mungu ananiambia niambie kanisa, fanya hange. Kuna kuja bapiga imani na wapinzani wa imani. Tufanye hange. Tufanye hange sasa. Kanisa leo wakati unafika utavumilia hata ukilowania pale, sababu kanisa hili linaenda pana. Chunga kiti chako. Nasema chunga kiti chako. Nasema chunga, tulia kwenye kiti chako. Siku hakupaikala, jua kuko mwingine alipaikala. Chunga kiti chako. Haitofeli. Nini unakufa? Unafuata kwa mtoto nini? Kama unapenda wakupe profesa watakupa. Kama ni kitu watakupa. Kwa nini unadanganyika na mtoto wa jana? Juu ya nini wewe mtu mwenye uliongoza mfalme ukamupa na masneka kwa pie? Me ile karama inakupa kiburi, unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutenge na kile kitu. Fahamu shauri, uipime na ndoto zako. Leo nyumba yako hajakamata, usivutiwe na vya kupita. Leo maisha ya kamata, usivutiwe na vya ulishaona, vyako vinakuja hujaviona. Sema mtu mmoja aseme amina. Haujaviona, lakini chunga ndoto zako. Ukienda kwenye shimo, chunga ndoto zako. Ukienda gerezani, chunga ndoto yako. Ukienda sokoni, chunga ndoto yako. Ukiwa kwenye huduma, chunga ndoto yako. Ukiwa barabarani, chunga ndoto yako. Hutakiwi kuacha ndoto yako kwa shauri mbaya. Wapi kwenye Yusufu hakuenda na ndoto zake? Leo mpaangalie. Ya kwanza anauzwa, anaenda kwenye punda. Anasema ingawa ninaenda kwenye punda, ninaenda Misri, lakini ninaenda na ndoto zangu. Amejaribiwa na mke, anaacha kote, anasema ninaenda na ndoto zangu. Anaenda jela, anaenda prison, anasema niko humu na ndoto zangu. Siku inafika ya ndoto kutimilika. Hakuitika shauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nisikie amena ingine, Yesu asifiwe. Kanisa lilipoteza nguvu sababu tulipata watu wa kututikisa. Kanisa linapoteza ubikira sababu kuna wale wa Mafarisayo walipanda hapa, wakapanda mbele. Akapanda mpaka kungazi yenye hapaswi kupanda. Kitu cha tatu tumalize.
Isikukawishe. Fahamu shauri unayopewa kama Mungu ameikusudia yako kitu. Kitabu kile cha Zaburi 1:1 nasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio, bali shauri ya Bwana, bali na kilicho cha Bwana ndiko kimpendezayo, hukaa na kuitafakari usiku na mchana. Mungu anapendezwa na hii, wala Mungu hapendezwi na hii. Angalia kanisa letu vile linanawiri, tungali kwenye kibanda. Je, Mungu akituweka kwenye chioo? Si mtu mmoja aseme amen. Naona waimbaji wetu mnapendeza, Mungu awabariki. Naona mko vizuri. Wakati wa kutoa naona mnatembea na utaratibu. Ile ndio nguvu yetu. On doit pas perdre ça. Siku tutapoteza ile tutakufa. Tunapaswa chunga ile. Parce que Mungu anaipendelea. Mungu anaipendelea. Mungu anaipendelea. Baba anaweza kusema msalimu mwenzako, mwangalie vile anatabasamu. Anatabasamu, anapendeza. Tukienda kule kwenye chioo kule chini, tunaanza panda karo, tunapanda. Ile siku inafika. Nasema ile siku inafika. Ile siku ya adresse zitafika. Kitu kile cha mwisho sasa. Tunamaliza, tufunikie. Pima kila shauri na consideration yako. Comment tu es considéré mwekipe yako. Consideration ya Ahitofeli. Consideration yake ni mshauri mkubwa. Mungu alimpa neema ya kusema na kusikiliwa. Usiwaze ni ya kila mtu. Mungu alimpa neema. Unawaza kusimama uikale mbele ya watu wengine, hata msoko, hata mu marenyo ya familia. Ile tu kupata 5 minutes useme. Ile haupasi kuidharau. Consideration yako hapana kuilinganisha na shauri yenye itakutosha kwenye unasimama. Njoo watu wa mingi leo wako mu maombi. Baba nirudishe, Baba nirudishe, nifanye tena ile neema. Haiko tena. Tu siku ulifanya muza, Mungu akatia batatu. Sasa ujiulize nani Mungu ataonelea sasa? Consideration ya mtu, watoto ya Mungu, ndio kitu kinamfanya awe na nafasi na kuomba. Hapana poteza consideration yako juu ya mafocus. Hapana poteza vile unaonekanaka juu ya mafocus. Uko unajendea kwa kadutu na langula. Mtu anataka kudanganya. Twende chini, utaenda chini na ueneza mtani. Usitupe consideration kwa shemasi. Usitupe consideration kwa uko mwinjilisti. Uko mzee wako, usitupe consideration. Hatutakuwa shi wote wachungaji. Hatutakuwa shi wote viongozi wa makoa haya na vingine. Pengine wataimba na tunaenda na kazi ya Mungu. Usitupe consideration yako. Yesu alijua utaingia leo. Unaikala kukiti, anafurahi kule mbinguni. Anatuangalia tuko kanisani. Maandiko yanasema miguu yake iko mhekalu lake. Anaikala mule, iko natuangalia. Itika shauri ya kupandisha baraka kwa maisha yako. Katala shauri ya kushusha heshima yako. Mie mtu Yusufu nilitoka Lodebari. Kesho uanze kunitia mubingine. Papa unadanganyika. Hata wenzetu tunatumika nao kwa kijiji wanajua. Papa unadanganyika.